Watazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart, hapa leo tumekuja kukabidhi kazi ya keji ya kuku 1000. Lakini keji hii kama unavyoona imekuwa ni tofauti na keji zingine, maana hii kwanza ukiangalia hata muonekano wake umekuwa tofauti. Mwanzoni tumetreat kwa red oxide kwa ajili ya kuzuia kutu, lakini mteja huyu anapendelea zaidi keji yake iwe bora ukilinganisha na zingine, kwa hiyo ameongeza rangi nyingine aina ya silver, ndio maana unaona imekuwa tofauti. Lakini utofauti mwingine wa keji hii, badala ya ngazi tatu tulizozoea au ngazi mbili, hii keji imeenda ngazi nne. Ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa nini tumefanya hivi? Ni kwa sababu ya banda alivyolijenga. Banda lake ni kubwa na lina kina kirefu kwenda juu, kwa hiyo kutumia vizuri nafasi ya juu ndio tukakubaliana tutengeneze ngazi nne. Kwa hiyo ile tunavyosema keji zetu za Mkulima Smart, eneo dogo unafuga kuku wengi. Kwa hiyo basi hii imekuwa ni nzuri zaidi, eneo dogo unafuga kuku wengi zaidi, maana hata eneo la juu lote tumelitumia. Kwa hiyo banda kama hili, sehemu ambayo tungeweka kuku 1000, ina maana tukiongeza ngazi moja ya juu, sehemu ya kuku 1000 hapo inawezekana ukakuta unaongeza kuku 500 au 600 kwa sababu ngazi tumeongeza. Lakini kingine kizuri cha hii cage, mfumo wa maji unakuwa juu zaidi, kwa hiyo hata ile gravity ya kushusha maji kwenye nipo itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo nipo zote hata za mbali zaidi kutoka kwenye chanzo cha maji zote zitapata maji kwa usawa na maji yatakuwa ni mengi ya kutosha kwa kuku.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.